Dunia ni ya bure.
Yasije yakakuweka hasirani na Mungu ae. Mpuuzi we.
Unayepuuzi neno la Mungu utatapikwa, kwa kuwa neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, tena mwanga wa njia zetu. Ae.
Ole kwako wewe unayepuuzi neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ndilo msingi wa mabadiliko. Soma neno, oh, ndimo mna njia ya upatanisho na Mungu. Ole kwako wewe unayepuuzi neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ndilo msingi wa mabadiliko. Soma neno, oh, ndimo mna njia ya upatanisho na Mungu. Sisi ni barua inayosomwa na watu, na tena ni chumvi. Chumvi ikiharibika itatiwa nini? Hata ikolea ni ya kutupwa na kukanyangwa na watu. Uko mtaani una sifa mbaya mama, eh. Soma neno la Mungu na kulishika moyoni mwako, uwe mpatanishi mwema kwa watu. Sisi ni barua inayosomwa na watu, na tena ni chumvi. Chumvi ikiharibika itatiwa nini? Hata ikolea ni ya kutupwa na kukanyangwa na watu. Uko mtaani una sifa mbaya mama, eh. Soma neno la Mungu na kulishika moyoni mwako, uwe mpatanishi mwema kwa watu.
Kuna hatari ndugu yangu wewe usiyesoma neno la Mungu. Siku hizi tunazoziishi kweli ni za uovu. Watu wamejitenga na kweli na kufuata mafundisho yaliyo ya uongo. Wamekuwa kama kizazi kilichopotoka kisichokuwa na imani. Soma neno wapendwa,
Soma neno, soma neno mwenzangu, utaangaziwa.
tangaziwa mame.
Ukilisoma kwa kweli, soma neno, soma neno ndugu, ili upatanishe na Mungu.
Ndugu yangu mpendwa, utabarikiwa ukisoma.